Mambo vipi? Karibu sana kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia sana kupitia chaneli yetu ya Daktari Kiganjani. Na leo kupitia Daktari Kiganjani tunazungumzia swala zima la minyoo. Anatoria Gabliel, niko na Dr. Ayubu Msalilwa ambaye anaenda kutupa elimu hii. Kwanza, watu wengi wamekuwa wakihusianisha hali ya kuwa na njaa sana ama mara kwa mara ni hali ya mtu kuwa na minyoo. Je, hili lina ukweli kiasi gani? Minyoo ni ugonjwa ama ni tatizo? Na vipi kuhusiana na matibabu? Tumekuwa tukishauriwa kwamba kila baada ya miezi mitatu mtu anatakiwa kumeza dawa za minyoo. Kwa nini inashauriwa hivyo? Na dawa hizi zinamkingaje mtu kupata minyoo? Dr. Ayubu Msalilwa, karibu sana.
Asante.
Kwa kwanza sasa tufahamu minyoo ni moja kati ya hali ambazo zimekuwa zikiwapata watu, na watu wengi wamekuwa wakihusianisha hali hii na dalili mbalimbali. Kwa mfano, kuwa na njaa sana, kupatwa kichefuchefu, kuwa na hamu ya kutafuna udongo, pemba, mkaa na mengine mengi. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ya, linaweza likawa lina ukweli mkubwa kwa sababu hicho ni mojawapo ya sababu zinazosababisha watu wapate minyoo na sio kwamba ni kitu ambacho kinatibu minyoo. Minyoo kwa kitaalamu tunasema hawa ni parasites, hawa ni wadudu ambao huishi kwa kutegemea kiumbe mwingine. Yaani yeye ili kusudi aweze kuishi, ule mzunguko wake wa maisha unategemea aweze kupata chakula kupitia mdudu mwingine au kupitia kiumbe mwingine. Sasa hawa minyoo unaweza ukawagawanya tu katika makundi ambayo makubwa ni kama manne hivi, kwamba unaweza ukagawanya kwamba ni minyoo ambao wako flat au tunasema minyoo ambao wako bapa, halafu kuna minyoo ambao wao ni wa mviringo, halafu kuna minyoo ambao wao ni kama tuseme ni kama sindano, halafu minyoo mingine amekaa kama miba. Kwa hiyo tuna flatworms, thornworms na roundworms. Sasa hii minyoo yote inategemeana, ina majina mengi sana, hatuwezi kuyachambua hapa, ila cha msingi cha kufahamu ni kwamba hawa minyoo kila mmoja ana tabia yake kutokana na alivyo. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kinafanana ni kwamba lazima wote hao minyoo watoke kwenye kiumbe ambacho kina hao minyoo, watage mayai, yale mayai yaweze kuchukuliwa na kiumbe mwingine. Sasa kwa sababu tunaongelea kuhusu binadamu, binadamu anaweza akapata vile vyanzo vya minyoo kutoka kwenye viumbe wengine. Kwa mfano kama anafuga labda mbwa, ng'ombe, nguruwe, anaweza akapata baadhi ya minyoo kutoka kwenye hiyo. Kuna wengine minyoo wanakuwepo kwenye samaki, kuna minyoo wengine wanakuwepo kwa binadamu mwingine pia, ambaye ikitokea kwamba hajatumia choo, amejisaidia labda polini, kile kinyesi chake kikabebwa na maji, mtu akaenda akanywa yale maji, wanakuja kukutana namna hiyo. Kuna minyoo wengine wanapatikana kwa sababu tu ya kula vyakula ambavyo havijaiva vizuri, mfano nyama ambayo haijaiva vizuri au mboga za majani ambazo hazijaiva vizuri, matunda ambayo hayajaoshwa. Hivyo ndio vyanzo vikuu vya minyoo. Sasa hii minyoo ikishakuwa imetaga mayai, hayo mayai yake yakawepo kwenye hivyo vyanzo ambavyo nimevisema, binadamu anavichukua kupitia mikono anakula, au anaingiza mdomoni mwake kupitia mkono wakati anakula. Kwa hivyo akishakula sasa, wale minyoo huwa wanakwenda na kuingia kwenye tumbo lake na kuanza kuzaliana. Kitu kikubwa wanachoingia kwenye tumbo lake, wataanza wengi wa minyoo huwa wanakwenda na kukaa kwenye utumbo mdogo au kwenye tumbo lenyewe. Kwenye tumbo wengi wanakwepa kwa sababu ya ile asidi tindikali ambayo kwenye tumbo, lakini wengi wanakwenda kukaa kwenye utumbo mdogo, na hapo wanaweza wakula damu ile iliyopo kwenye utumbo mdogo, wanajibandika pale, alafu wanakuwa wanakula ile damu ambayo iko kwenye utumbo mdogo na yale mabaki mengine na virutubisho ambavyo vinakuwa vinapita pale, wanakuwa wanakula. Sasa wanakuwa wanazaliana, wanakuwa wakubwa, wakiwa wakubwa, kuna wengine wanakaa kwenye utumbo mdogo, wengine mkubwa. Wakishazaliana sasa wanataga mayai, yale mayai yanaweza yakatoka sasa kupitia kinyesi na mtu akaenda kuambukiza mtu mwingine kama hivyo. Lakini kuna minyoo mingine anaweza kukaa mpaka miaka 30 kwa mtu. Kwa mfano mnyoo wa tegu, nafikiri watu wengi wanausikia, ni mnyoo ambao wanauhusanisha sana na kula nyama za nguruwe ambazo hazijapikwa vizuri. Mnyoo huu unaitwa tapeworm, unaweza kukua kwenye tumbo la mtu mpaka sentimita 25, na mnyoo huu unaweza kukaa mpaka miaka 30 kwa mtu kama hajaweza kuutoa, na unahusanishwa na vitu vingine ambavyo tutakwenda kuviona baadaye. Kwa hiyo sasa utajuaje kama una minyoo? Kitu cha msingi, minyoo dalili zake zinakuja kutokana na huo mnyoo wenyewe ulivyo. Dalili za jumla za mnyoo zitategemeana na mnyoo wenyewe ukoje. Kwa mfano, mnyoo wa tegu au tunasema tapeworm ambao nimeiongelea mara ya kwanza hapa. Huu ni mnyoo ambao mtu ukiingia tumboni atapata dalili za kusumbuliwa, kwamba mnyoo umekaa ndani, kuna kitu ndani kinasumbua, kwa hiyo atapata dalili za kusumbuliwa. Baadaye kama ukikaa sana anaweza akapata pia upungufu wa damu kwa sababu ikiwa mingi na kwenda kunywa damu, na kuna vitu vingine nitaviongelea baadaye vinakuja kutokea. Kwa hiyo kuna wengine wanakuja kupata dalili ambazo labda ni kichefuchefu, wanaweza wakakosa hamu ya kula, wanaweza wakapata kuharisha, wanaweza wakapata maumivu ya tumbo, wengine wanapungua uzito kama nilivyosema, kwa sababu minyoo inakula vile virutubisho vilivyokuwepo ndani. Hiyo ni kwa ajili ya minyoo hiyo. Wengine kwa minyoo kama huyo tegu anaweza akapata, anakuta ngozi yake inavimba tu. Kuna watu wanakuta ngozi inavimba, inakuwa kama ina mzio, wanasema na mzio wa ngozi, ngozi inavimba. Wanaweza akapata zile allergic reaction, au tunasema akikutana tu na kitu chochote kile anaweza akajikuta na mwili wake unatutumka kama hivyo, wanapata homa, wengine wanachoka, na minyoo ikizidi mingine, wengine wanapata mpaka kule kuwashwa kwa ndani. Na kuna baadhi ya minyoo, kwa mfano kama minyoo ambayo mingine inatoka usiku inawapata sana watoto. Minyoo kama hiyo, basi mtoto au mtu anajisikia kuwashwa yale maeneo ya kutolea haja kubwa wakati wa usiku au wakati wa alfajiri pale. Mtoto anawashwa sana, anajikuna, utajua kwamba ni hivyo viminyoo vinakuwa vidogo vidogo sana. Na kuna minyoo mingine kwa sababu inatokana na nyama, unakuta mtu anaweza akapata changamoto nyingine kubwa. Kwa mfano kama huo mnyoo wa nguruwe ukitaga mayai, yale mayai wakati mwingine wanaweza kapita yakaingia kwenye damu, alafu yakaenda kwenye moyo, na kwa kuchukuliwa hivyo inaitwa heart lung migration, yanaweza yakapandisha mpaka kwenye mishipa ya damu yakaenda mpaka kichwani. Yakienda kichwani, kuna mwingine anaweza kabaki huko kichwani. Kienda kichwani, mtu akapata ile sehemu ambapo ule mnyoo upo panakuwa panagandamiza ubongo, kwa anaweza kaanza kupata kifafa, anaweza kawa kama anazimia, lakini kumbe ni kwa sababu tu ya mnyoo. Na wengine hata akitibiwa anaweza kabaki na kovu kichwani, afa akaendelea kupata kifafa kwa maisha yake yote kwa sababu ya ile kovu la huyo mnyoo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sio vya kuvichukulia tu kirahisi kama hivyo.
Pengine sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba minyoo hawa wanapoingia kwenye mwili wa binadamu wanaingia kwa kutumia njia gani? Ni hiyo tu ya kula chakula ama kuna njia nyingine? Kwa sababu tumekuwa tukisikia hasa maeneo ya vijijini kwamba usitembee peku, hasa nyakati za mvua, usikanyage maji machafu, usikanyage tope, kwamba hizo ni njia ambazo zinaweza zikapelekea mtu kupata minyoo.
Uko sahihi kabisa na nashukuru kwa kuongezea. Kwa hivyo kuna minyoo wengine wanakuwa kwenye ardhi na maeneo ya vijijini sana sana, na hao minyoo wakiingia wanaingia kwenye ngozi ambayo labda mtu hajavaa viatu, wanaingia kupitia kwenye ngozi, wanaweza kaingia kwenye ngozi ya binadamu wakapandisha, wakaingia kwenye ngozi yake, wakaenda baadaye kukuta mfumo wa damu na kuendelea kukaa na kuzaliana humo ndani. Kwa hivyo kuna hao wengine wanakuwepo kwenye maji kama nilivyokwisha kusema, kuna wengine tunashauri pia usipite kwenye madimbwi na kadhalika. Kwa hiyo minyoo iko ya aina nyingi sana. Kwa hiyo nilivyosema ni sahihi. Kwa njia ni hizo. Kuna wengine wanaingia kupitia mdomoni, wengine wataingia kupitia kwenye ngozi, wengine wataingia kupitia sehemu zote zile. Kama ngozi yako imepasuka wataingia. Kama ni ulikuwa unaogelea unaweza kaingia hata kwenye pua, unaweza kaingia kwenye macho, wengine wanaingia kwenye masikio na kadhalika.
Minyoo inaambukiza, Dr. Ayubu?
Minyoo hatusemi kwamba ni ugonjwa wa kuambukiza, kwa sababu tukisema ugonjwa wa kuambukiza ni sawasawa na kwamba kwa mfano mimi nikiwa na minyoo ikatokea kuna kitu labda mbu au nini akaja kaning'ata, anaweza akakuletea minyoo. Hapana. Kwa hiyo minyoo hatusemi ugonjwa, ni hali ambayo inatokea, tuita kwa kitaalamu ni uvamizi wa minyoo, ni infestation ya minyoo. Ni hali ambayo mtu anavamiwa na minyoo kutoka kwenye mazingira kwenda kwake. Kwa hiyo kama mimi ninaishi na minyoo, minyoo imenivamia, naweza nikampatia mtu mwingine minyoo kama nisipotumia choo. Kwa mfano nisipotumia choo, serikali yetu inapiga sana kelele sasa hivi na nasisitiza matumizi ya vyoo. Nisipotumia choo nikaenda kujisaidia, nikachimba dawa polini, kile kinyesi changu kikachukuliwa aidha na mdudu mwingine au nani, hata mdudu akapita pale akakanyaga, au kikaenda kikabebwa na maji machafu, yale maji yakienda kwenye mto, mtu mwingine akija kunywa atapata. Kwa hivyo nimemwambukiza yule mtu minyoo, lakini sio ile moja kwa moja kama ilivyo magonjwa mengine. Kwa hivyo minyoo mingi inaharibiwa na joto la kawaida, kuanzia joto la centigrade 40 hapo inaharibiwa mpaka kufika centigrade 100, mingi inakuwa imeharibiwa. Ijapokuwa mnyoo wa tegu ndio kuongelea, ambao unaweza kusababisha watu wakapata mpaka kifafa, wenyewe hauwezi kuharibiwa kwa joto la kawaida la kuchemsha maji. Unaharibiwa kwa joto kubwa, kwa mfano la mafuta la kuanzia centigrade 120. Kwa hiyo sasa ukipika kawaida, kwa mfano kama nyama, tunashauri mtu aichemshe kwa nyama nyingi za kawaida, kama ni za ng'ombe, mtu aichemshe mpaka ichemke, ipikwe vizuri, vyakula vingi vipikwe vizuri, mboga hakikisha kwamba umekaanga kwa mafuta ikaiva vizuri, matunda hakikisha kwamba umeyaosha kwa maji ya vuguvugu vizuri yakatoka, na baadaye ukayasuuza ndipo ukayatumia. Kama kutoka kuna minyoo chache mbaki, ile asidi ya tumboni kwako itakwenda kuwaua. Lakini pia tunashauri kama ni nyama, kama ni ya nguruwe, nafikiri ndio maana umeona watu wengi kwa nyama ya nguruwe, kumradhi, kwamba hawaitumii, wanapenda kuikaanga kwa sababu inachemshwa na kukaanga, kwa sababu kama kuna huyo tegu ataweza kuwepo mwakabaki, joto la mafuta linaweza kuwaua. Lakini pia sasa hivi tuna wataalamu Mifugo, serikali pia inadhibiti hiyo kitu kuhakikisha kwamba nyama zote zinapita na zinaangaliwa na mtaalamu. Mtaalamu anaweza kuona akajua kwamba nyama hii ina minyoo au haina minyoo, anaweza akajua kabla haijauzwa. Kwa hiyo kama imepitia katika utaratibu ambao ni sahihi, ukanunua sehemu ambayo ni sahihi, basi nyama inaweza ikawa ipo salama.
Labda pengine Dr. Ayubu, ni vyema utufahamishe sasa ni athari zipi hasa ambazo zina matokeo makubwa kwa mtu ambaye anakuwa na hali ya minyoo, kwa sababu moja kati ya athari iliyotajwa ni minyoo kumsababishia mtu matatizo ya kiakili. Pengine sasa kwa undani, athari zipi nyingine ambazo mtu anaweza akazipata?
Athari nyingine ambazo mtu anaweza akazipata ni pamoja na tunasema ni athari za ujumla ambazo tunaweza tukasema ni kupata malnutrition, kupata utapiamlo kwa ujumla. Minyoo ikiingia ndani ya tumbo inachukua vile virutubisho ambavyo vilitakiwa vinyonywe na mwili wako vikafanya kitu fulani. Kwa mfano umekula zako wali, tunategemea utapata ile wanga, afu ule wanga utakaokuwa umetoka humo ndani utakwenda kutengeneza nishati na nguvu. Sasa fikiria kwamba hiyo nishati kabla ya kunyonywa na utumbo wako mdogo iingie kwenye damu ikupe nguvu, inanyonywa na minyoo. Kwa hiyo wao ndio wanajirutubisha wao wenyewe kwanza, kiwango kidogo kinaingia kwa mtu. Kwa hiyo kile chakula ambacho kilikuwa kimetarajiwa kikusaidie wewe kinakwenda kuwarutubisha wao. Kwa hivyo mtu kama ni mtu mzima au mtoto, ikiwa imeendelea anaweza kupata utapiamlo, anaweza akapungua uzito, anaweza akapungukiwa damu, na kupungua damu kunaweza kusababisha matatizo mengine mengine mengi baadaye. Anaweza akaja kupata mpaka matatizo ya moyo, matatizo ya figo na kadhalika. Lakini unaweza kukuta kama chanzo kilikuwa ni ule utapiamlo ambao ulisababisha baadaye vinaweza kuja kusababisha baadaye vitu vingine vingi huko mbeleni.
Kuna baadhi ya watu ambao wanapata hali ya kutokwa na vibarango katika sehemu mbalimbali za miili yao, na hili limekuwa likihusianishwa na hali ya mtu kuwa na minyoo. Ina ukweli kiasi gani?
Labda tuseme vibarango, sehemu nyingine maeneo ya Iringa na Mbeya wanafahamu kama mapunye. Hii kwa huku kanda ya kaskazini ndio wanaita vibarango au mashilingi kwa mikoa ya pwani. Hivi ni fungus, ni fungal infection, ni fungus yule tunamuita kuvu, ambaye huwa anaathiri mfumo wa ngozi, anaweza pia akaingia ndani ya mwili akaathiri pia nywele na kucha na kadhalika akiwa amezidi. Sasa ule fungus ndio huwa kama ameathiri ngozi anaweza akasababisha vibarango, lakini vibarango havihusianishwi na chochote kile pamoja na minyoo. Minyoo inakaa ndani ni kitu kingine na vibarango ni kitu kingine, na vinaathiri watu wengi sana.
Dalili nyingine inayotajwa Dr. Ayubu ni mtu kukohoa tena kikohozi kikavu. Hili unalizungumziaje?
Upo sahihi. Katika mojawapo ya dalili ambazo mtu anaweza kuwa amezipata kutokana na minyoo, hata huyo tegu au wale minyoo wa mviringo wa round, huwa katika hatua yao ya kukua. Kwa mfano kama wameingia kwenye damu, huwa wanapita kwenye moyo kwenda kwenye mapafu. Wanapokwenda kwenye mapafu baadaye na wanapokwenda kusafiri mpaka waje wakae kwenye sehemu ambayo watajipachika ili kusudi waweze kukua, huwa wanaweza wanapitia njia hiyo. Sasa wanapopita kwenye mapafu wanasababisha kukereketa kwenye mapafu zile sehemu. Kwa mtu anapokuwa anakereketwa anapata kikohozi kikavu. Kwa hivyo kikohozi kikavu ni kweli ni dalili mojawapo ya minyoo, inaweza kuwa ni dalili pia ya allergy au mchafuko wa mfumo wa hewa.
Yote haya unajifunza kupitia Daktari Kiganjani, channel ambayo mara zote tumekuwa tukikupa elimu, ufafanuzi pamoja na taarifa mbalimbali kuhusiana na afya kwa ujumla. Anatoria Gabliel na aliyetoa elimu hii ni Dr. Ayubu Msalilwa. Endelea kuwa karibu na sisi kupitia Daktari Kiganjani kwa kusubscribe ili kupata updates zote hizo kwa wakati ambao tunakufikia. Instagram na YouTube tunafahamika kwa jina moja la Daktari Kiganjani, elimu ya afya kiganjani mwako.